Ukiona imetokea set pieces katika kikosi cha Arsenal the Gunners, basi kamera zote zinaenda kwa Mikel Arteta pamoja na Nicolas Jover. Mbele yako kuna Mikel Arteta na Nicolas Jover, kwa maana Yusuf Katalambula pamoja naye Godlisten Muro.
Mm.
Godlisten Muro, kabla tujaanza kwenye kile ambacho tunataka tukipresent hapa, tuambie kwenye namba 12 kuna siri gani leo hii tupo na wewe Godlisten Muro?
Naam. Namba 12 ina mambo mengi sana. Kwa sababu umemtaja Nicolas Jover, mtaalamu wa mipira ya kutenga, kocha ambaye aliajiriwa kwa ajili tu ya kudili na mipira ya kutenga Arsenal, anamsaidia Mikel Arteta.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini kwa utambulisho wako, mimi sitaki kukaa kabisa kwenye nafasi ya Arteta. Bado hashindi vikombe vikubwa, na Arsenal yangu inaipenda, lakini bado hashindi vikombe vikubwa.
Yeah.
Bora ungeniweka kwa Ancelotti shehe wako wa AC Milan yangu.
Don Carlo. Yes.
Yes, lakini kwa sababu umetaja Arsenal, nafikiri namba 12 inaweza ikawa na msisimko ambao miongoni mwa wachezaji nguli kuwahi kutokea, ama tunaweza kusema gwiji zaidi kuwahi kutokea kwenye kikosi cha Arsenal, anatajwa ni Thierry Daniel Henry.
Yes. Yeah.
Thierry Daniel Henry ambaye ndio anasadikika kuwa binadamu ambaye amewahi kufanya makubwa sana akiwa na Arsenal.
Henry.
Kwenye eneo la kufunga mabao ndio top scorer of all time, zaidi ya mabao 270 kwenye kikosi, lakini vikombe vya hivi karibuni ikiwemo iliyokuwa rekodi bora ya unbeaten alikuwemo kwenye kikosi kile, viatu vya dhahabu ambavyo wamevichukua ndani ya EPL, lakini ni miongoni mwa wachezaji nguli pia kwa timu ya taifa ya Ufaransa, akishinda Euro mwaka 2000, mwaka 98 akishinda World Cup, lakini akiwa na Monaco na Juve, unakumbuka pia alikuwa one of the best.
Yeah. Yes.
Sasa namba ambayo inatambulika kama ndo iconic namba, namba ambayo ndiyo inabeba thamani kubwa ndani ya kikosi cha Arsenal so far mpaka sasa hivi ni ile ya Thierry Henry namba 14.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Lakini wakati anatoka Arsenal kwenda Barcelona, baadaye anakwenda New York City Marekani.
Yes.
No, ilikuwa ni New York Red Bulls, si ndio?
Yeah.
New York Red Bulls.
Yes, red.
Alivyorudi pale alikuta tayari ile namba kuna kijana mdogo ambaye alikuwa katika viunga vya Southampton.
Yes.
Na unajua Southampton ni wazuri katika kupika wachezaji wenye kasi.
Yeah. Kama ASEC Mimosas.
Wanapika sana wachezaji wenye kasi. Gareth Bale alishawahi kupikwa pale. Craig Bellamy, one of the best kwenye speed, alipikwa pale. Theo Walcott alipikwa pale.
Yeah.
Sasa Henry alikuta Theo Walcott anaivaa namba yake 14. Ikabidi bwana apewe namba ambayo anaitumia timu ya taifa ya Ufaransa, jezi namba 12.
12.
Yes, kwa hiyo ukitaja namba 12, watu wa Simba Sports ambao tumewagusa sana leo watamwangalia Baba Esther Shomari Kapombe anaweka namba 12.
Kapombe. Upo vizuri. Na Godlisten Muro amemtaja Shomari Kapombe kwa sababu kwenye zile robo finali zote za Simba Sports Club alikuwepo Shomari Kapombe. Na kile ambacho tunaenda kukiangalia hivi sasa ni trending ya Simba katika michuano ya CAF Confederation Cup mpaka hivi sasa. Je, ameachieve nini? Lakini pia kinaleta taswira gani kuelekea robo finali, hasa kuangalia zile timu tatu ambazo moja kati ya hizo anaweza kukutana nayo. Lakini kabla sijazungumza naye Godlisten Muro, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Chukua namba yao ya simu, chochote kile ambacho unahitaji kuuliza basi waulize, na wewe miongoni mwa wale ambao wanasafirisha mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Mengi yanazungumzwa, wengine wanasema ubora wa kikosi cha Simba tunamuona nusu finali, wengine wanasema tunamuona finali, kila mtu anasema lake. Lakini je, kiufundi, jicho la kitaalamu, Simba inaonekana wapi? Kutoka kwake Godlisten Muro. Godlisten Muro. Eh bwana, upo vizuri?
Bwana umeshiba sana mzee. Unakaa mchana umepakia sana.
Sana.
Ulimi umekuwa mzito, mambo yamekuwa mambo yanakwenda vizuri, najua.
Yeah. Yes. Eh bwana, mengi yanazungumzwa.
Yeah.
Tupitishe kwanza kwenye trending ya Simba. Tuanzie kwa Tripoli ama tuanzie kwa Bravos?
Hata ukianza na Tripoli kwa sababu sio mbali. Simba hakuanza kwenye hatua ya awali raundi ya kwanza.
Yes.
Alianza hatua ya awali raundi ya pili, ambao ndo hapo unamgusa Tripoli ya Paciência Cristóvão Mabululu.
Yeah. Mabululu, yeah.
Mtu mbadi kabisa. Yule alifunga home and away. Ah no.
Home kule ilikuwa bila bila ya away.
Alifunga away tu. Home ilikuwa bila bila, yes. Yeah, nafikiri trend ya Fadlu inaweza ikawa bora sana so far kwa sababu ukiweka na michezo ya Ahli Tripoli unagusa michezo 8 hapo.
Yeah.
Sababu ya hatua ya makundi iko 6, Akiwa amepoteza mchezo mmoja tu. Lakini hatua ya awali pamoja na makundi kwa ujumla inakuwa michezo 8. Timu ambayo imekwenda kwenye rani ya michezo 8 dhidi ya timu 4 tofauti Afrika. Hapo unamgusa Tripoli, unamgusa Club Sportif Sfaxien ama Sfax, unamgusa Club Sportif Constantine, FC Bravos do Maquis.
Yeah.
Timu 4 takribani home and away, hizo ni mechi 12 bro.
Yes. Yeah.
Mechi 12, I mean mechi 8 sorry, sababu 4 mara 2.
Mechi 8.
Mechi 8 ambazo mwalimu anakwenda anapoteza mechi moja, anapata sare katika michezo miwili, kwa maana ule wa Bravos ugenini pamoja na wa Tripoli away.
Tripoli, yes.
Unaongelea takriban ushindi wa michezo mitano, si michache. Ni ubora wa kiwango cha juu sana wa mwalimu, hasa kwa timu ambayo probably ilikuwa inakwenda kwenye trendi ya kusimenti rekodi yake bora ya mashindano ya Afrika.
Yes. Yes.
Na unazungumza miongoni mwa timu ambazo ziliwapa upinzani sana kwenye hatua ya makundi ni Constantine. Haikushangazi Constantine ndio timu pekee kati ya timu zote nne kuanzia hatua ya awali mpaka makundi yanatamatika ambao walau imewahi kupata ushindi dhidi ya Simba.
Yes. Simba, yes.
2-1, tena wakitangulia kufungwa wao Constantine.
Sahihi.
Na Simba akifungwa kwenye dakika 5 tu za kipindi cha pili zile za mwanzo, timu ikiwa unasema bado haijaregain kwenye ile momentum kwa sababu ndo wametoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, unasema kweli homework waliyofanya Constantine haikuonekana kufanyika na timu zingine zozote dhidi ya Simba.
Momentum. Yes.
Ama kwa kinyume chake utasema Simba aliweza kubato dhidi ya condition tofauti tofauti za baadhi ya hizo timu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ya trendi ambayo umetoka kuniuliza kwa sasa, probably lazima uende mbali useme Fadlu katika msimu wa kwanza ambao anaonekana yuko kwenye rebuilding process, kwa maana ya ujenzi upya wa timu yake, akiwa na wachezaji wapya na yeye ni mpya, unasema yanaweza kawa ni mafanikio ambayo walimu wengi sana wanapenda kwenda kutiki kwenye vibox.
Yes. Yes.
Sababu mwalimu mwingine atakwambia nipe muda naunda timu, nikiishia hatua ya makundi kwangu itakuwa bonus. Lakini mwalimu mwingine atakwambia hata ikitokea nikafika robo finali, mimi nisipoendelea mbali zaidi itakuwa bonus kwa sababu nitakuwa nimetimiza kitu fulani.
Kitu fulani, yes.
Na hata nisipocheza makundi, mwalimu mwingine atasema si unaona wachezaji umenipa ni wapya na mimi si mpya kwenye benchi la ufundi, natakiwa kuzoea mazingira, kuzoea hali ya kikosi na kutengeneza chemistry. Lakini yeye hakutaka kuishi kwenye excuse, hakutaka kuishi kwenye visababu sababu vya kufeli.
Yes.
Alitaka kuishi kwenye namna ambavyo utafuatilia trend yake afu utasema wow, huyu bwana kuna kitu amekipika jikoni, kuna chakula kimeiva, ndicho hichi ambacho Fadlu amekifanya.
Imeiva.
So ushindi wa michezo mitano kati ya michezo 8 kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya makundi inakudhihirishia ubora wa kikosi kwa kiwango gani. Hatua ya makundi wameshinda michezo 4 bro, sio masiara.
Yes.
Hiyo unaongea ni pointi 12.
Yeah.
Ukija plus na sare moja waliyopata Angola dhidi ya Bravos do Maquis unaongelea pointi 13. Ni pointi ambazo mara ya mwisho Simba aliwahi kuzipata akiwa na kocha Didier Gomes Da Rosa.
Darosa.
Da Rosa anaipokea timu kutoka kwa Sven. Sven anampiga Platinum ya Zimbabwe hapa bao 4, anamaliza kwenye hatua ya mtoano kwenda kwenye makundi. Baada tu ya Simba kufuzu makundi, unakumbuka Sven ali resign, alijiuzuru moja kwa moja akaachana na timu, wakapart ways, maisha yakaendelea.
Yes. Yeah.
Da Rosa anakuja kuichukua timu ambao kwenye hatua ya makundi wanakuwa drawn na Ahli, Association Sportive Vita Club, wanakuwa drawn na El Merreikh ya Nasreddine Nabi wakati ule, Association Sportive Vita Club ya Jean Florent Ibenge, Ahli ya Pitso Mosimane.
El Merreikh. Yes. Yeah. Ibenge. Mosimane.
Unakumbuka vema Simba anakwenda kutop lile kundi akiwa na alama 13.
Yes.
Walimaliza sawa na Ahli, wote walikuwa na 13 13.
Yes.
Sema Simba alikuwa na goal difference nzuri, kwa sababu kigezo cha pili CAF huwa wanaangalia head to head.
Nzuri. Yes.
Baada ya kutie point 13 13, head to head walikuwa sawa pia.
Yeah.
Simba alimfunga Ahli hapa 1-0 Mixon.
1-0. Yes.
Kule pia Simba akafungwa 1-0. Kwa hiyo head to head bado pia walikuwa sawa.
1-0.
Kwa hiyo ukimtazama Fadlu, probably kwangu mimi namtazama kama kocha ambaye so far kwa hali ya timu aliyopewa ambayo ilikuwa totally mpya, yeye pia alikuwa ni kocha mpya kwenye kikosi ambacho kimetoka kwenye reshuffle. Simba alicheza robo finali msimu uliopita akiwa na Champions League.
Champions League.
Haimaanishi ilikuwa ni tiketi ya wao kuendelea kufanya vizuri. Lakini kumbuka kitu ambacho kilikuja kama surprise Ilikuwa ni chekecho kubwa.
Yes.
Yaani ukimwambia mtu timu iliyopita na timu hii, atakuuliza hivi yule Chama yupo? Atakwambia hayupo.
Hayupo.
Saido hayupo.
Hayupo.
Sadio Kanouté, Boubacar Sarr, Fredi Michael Koblani, Pao Marijob, akina Abdalla Hamisi, wote unaona hilo kundi.
Hayupo. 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 Inonga.
Enoki Inonga Baka, si ndio?
Hayupo. Yes.
Kina Israel Mwenda na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo utaona mtu kimtajia lile kundi halipo, alafu hii timu pamoja na kuwa hilo kundi lote la waandamizi halipo, bado ukamwambia timu hii imeongoza kundi hatua ya shirikisho kwenye CAF Champions, I mean CAF Confederation.
CAF Confederation, yes.
Ukamwambia timu hii imefanikiwa kwenda quarter final, atakuuliza nini kimefanyika ndani ya muda huo mfupi. Jibu litakuwa kwenye upande wa ile department, maabara, idara ya Fadlu na watu wake kina Matola na wengine wote ambao wameshiriki kwenye kuitengeneza timu ambayo ndani ya muda mfupi, tunasema muda mfupi kwa sababu ligi zilianza mwezi wa 8, zile ngao ya jamii na kadhalika na mashindano mengine. Ukisema muda mfupi ni kweli kwa sababu hata miezi 6 haijafika.
Haijafika.
Sababu utagusa wa 8 wenyewe, wa 9, wa 10, 11, 12.
10, 11, 12.
Hii ni Januari ndio inaelekea mwisho.
Yes.
Kwa hiyo takriban ni miezi 6, lakini wamepika kitu ambacho kimekliki kwa haraka.
Yeah.
Labda inaweza ikawa sababu kwa Fadlu, kikosi kinaweza kuwa na vijana wengi, wana hamu, wana njaa, wanaweza kukliki haraka kwenye mifumo, lakini tumewahi kupata sifa ya timu ambazo zilisajili vijana, age ilikuwa sahihi, walikuwa wana njaa kweli, lakini bado walishindwa kufanya mambo yakatokea.
Yes. Yeah. Sahihi.
Tumewahi kuona hivyo vitu. Kwa hiyo bado unabakia kusema ni utashi na uwezo wa kikosi pamoja na kocha mwenyewe na uongozi wao kwa kitu kizuri walichokifanya.
Yeah. Wow.
Sasa kwa trend waliokuwa nao hasa katika hatua ya makundi ya kukusanya alama 13 kati ya alama 18, wamedondosha alama 5 tu. Lakini mabao 8 waliofunga ni wastani mzuri. Kwa michezo 6 unafunga mabao 8, wastani wa kila mchezo unaweza ukafunga bao.
Yes.
Lakini wao waliruhusu mabao 4. Manake ni wastani wa chini ya bao 1 kwa kila mchezo umeruhusu. Inaweza ikawa si wastani mzuri kwa sababu ukikompare na giants wengine ambao wameongoza makundi, kina Berkane, akina Zamalek, akina Usma, utagundua wengine wameruhusu bao 1, wengine wameruhusu mabao 2.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukasema okay, kwenye eneo la kuruhusu mabao bado haikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu mabao 2 kati ya hayo 4 ambao wameruhusu ndio waliofanya wakapoteza mchezo.
Yes.
Mabao 2 waliofunga Constantine ni kati ya mabao 4 ambao Simba wameruhusu katika msimu huu. Kwa hiyo utaona walimaliza na mabao 8 kwenye hatua ya makundi wakiwa wameruhusu 4. Ni wastani mzuri kwa sababu ukichukua 8 gawanya kwa 4 inakupa asilimia za kusema huu ni wastani wa kila mabao 2 wanaofunga wao ndio wanaruhusu bao 1.
Bao moja.
Inakuashiria ni ushindi katika kila mchezo.
Yes.
Lakini Katalambula, umeniuliza trendi ya Simba, lakini kuelekea hatua robo finali, nini tunakitazama kama taswira?
Yes. Yeah.
Taswira rahisi ni kwamba lazima watazame kwanza nature ya watu ambao yuko likely kukutana nao kwenye robo finali.
Kukutana. Yes.
Kwa sababu yeye amemaliza hatua ya makundi akiwa namba 1, mara nyingi tunazitazama timu zote zilizomaliza katika hatua ya makundi wakiwa wameshika nafasi ya kwanza.
Nafasi ya pili. Yes.
Maana utamgusa Simba mwenyewe, Renaissance Sportive Berkane, Zamalek Sports Club kutoka Misri, bila kumsahau Union Sportive de la Medina, kwa kifupi USM Alger kutoka Algeria.
Yes. Zamalek. Yes. Yes.
Hawa wote wameshika nafasi ya kwanza na ndo walitoka katika poti ya kwanza. Maana yake rahisi ni kwamba they will never meet each other, hawatakutana kwenye hatua ya robo finali.
Yes.
Maana yake ndio hatua inayofuata baada ya makundi, kwa sababu wote walitop.
Yep.
Mara nyingi tunachezesha timu hizi dhidi ya timu zinazomaliza nafasi ya pili nje ya makundi yao.
Yes. Sahihi.
Maana yake ni kwamba Simba hatacheza na Constantine kwa sababu anatoka naye kundi moja na ameshika nafasi ya pili.
Constantine, yes.
Badala yake sasa, unakumbuka vyema katika kundi ambalo alikuwepo Renaissance Berkane, USM Alger na Zamalek.
Yes. Yeah.
Hapo unamgusa Zamalek alikuwa na Al Masry, kwa hiyo Al Masry ana probability ya kukutana na Simba.
Almasi. Na Simba.
Sivyo? Lakini unamgusa ASEC Mimosas alikuwa na USM Alger, kwa hiyo ASEC Mimosas alimaliza katika nafasi ya pili, ana probability ya kukutana na Simba.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini unamgusa Stellenbosch, FC Stellenbosch kutoka Afrika Kusini, ambayo ilimaliza nyuma ya Renaissance Sportive Berkane.
Yes.
Kwa hiyo ukimgusa Stellenbosch Afrika Kusini, Al Masry Misri, bila kumsahau ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, unawagusa wapinzani ambao wako likely kati ya hao watatu ni 100% mmojawapo atakutana na Simba.
ASEC Mimosas. Yes. Yes.
Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na wapinzani ambao wanatoka kwenye kanda tatu tofauti.
Ukanda wa UNAF kuna Al Masry.
Al Masry.
Ukanda wa UNAF tunaongelea Afrika Kaskazini.
Yes.
Ukanda wa WAFU, West African Football Union, tunaongelea ASEC anayetoka Ivory Coast.
Yes. Yeah.
Lakini kuna ukanda wa COSAFA. Sasa tunaweza tukaanza kuchekecha katika robo finali tano zilizopita, hii si ya sita.
Yes.
Simba ametolewa na timu kutoka katika kanda zipi? Alishindwa kuvuka kutokana na timu zenye kanda ipi?
Yes.
Ukanda anaotoka Stellenbosch, Simba ametolewa na wanakosafa wawili.
Orlando.
Mmoja Champions League ambao ni Kaizer Chiefs kwenye nusu finali ile ambayo Simba aliongoza makundi ilikuwa na Ahli, lakini alikwenda akakwama kwa Kaizer Chiefs.
Yes. Sahihi. Kwa Kaizer Chiefs, yes.
Bao 4 kule Afrika Kusini alifungwa, hapa akashinda 3.
Tatu.
4-3 aggregate haikuwa upande wake.
Sahihi.
Lakini mpinzani mwingine ambaye amewahi kumuondoa Simba kutoka COSAFA alikuwa Orlando.
Yes.
Orlando hii tunaizungumza inamuondoa Simba bwana Katala, ni Orlando ambao anafunga bao moja kule Afrika Kusini, bao la Kwame Peprah, lakini Simba alifunga kwa Mkapa bao la Kapombe penalti dhidi ya golikipa Richard Ofori.
Sahihi. Yeah. Yes.
Ni Orlando ambayo Simba leo hii wanaweza wakasema mtu aliyokuwa nyuma ya Orlando hiyo yupo kwenye benchi lao la ufundi. Tunamzungumza Fadlu Rahman Davids, alikuwa co-coach miongoni mwa makocha wa muda wa Orlando ile, alikuwa ni Mandla Ncikazi, yupo bado mpaka sasa hivi Orlando, na kocha Jose Riveiro.
Fadlu. Yes. Yes. Yes.
Lakini huyu Fadlu alikuwa kocha mwenzake na hakukuwa na kocha mkuu, wote walikuwa ni makocha wa muda wa ile team, Mandla Ncikazi pamoja na huyu Fadlu Rahman.
Yeah. Mm. Fadlu David.
Hao ni wawakilishi kutoka COSAFA ambao wamewahi kutoa Simba kwenye hatua ya mtoano, hasa robo finali.
Yes.
Kaskazini kule UNAF, Wydad amefanya hivyo robo finali mojawapo, Ahli amefanya hivyo robo finali mojawapo, tena msimu uliopita Champions League.
Ahli. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni wanne so far. Lakini mwana robo finali mwingine aliyewahi kumuondoa Simba anatoka ukanda wa UNIFFAC, ukanda wa kisoka wa Afrika ya Kati. Hapo kuna kina Cameroon, DR Congo, Central African Republic, Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Ya kati, yes.
Kuna kina Congo Brazzaville ama wanaita Jamhuri ya Congo. Kuna kina Gabon, Equatorial Guinea ama Guinea Equatorial wanavyoita Kihispaniola.
Yes. Yeah.
Nani unakumbuka? Tupi Sengleba Mazembe alimuondoa Simba wakati ndo robo finali yake ya kwanza kabisa.
Yeah, TPC Mazembe. Ya kwanza, yes.
Kwa hiyo tunaona hizi kanda tatu zilizobakia ambao Simba hajawahi kucheza nao kwenye hatua ya robo finali ni ukanda wa WAFU ambao tunauzungumza ASEC anapotoka.
Yes. Yeah.
Kwa Simba anaweza akawa na visasi viwili vya kuvilipa. Ikitokea amepangwa na FC Stellenbosch Afrika Kusini, atakumbuka robo finali mbili zilizonyima kwenda nusu finali, kaka zao hawa Stellenbosch, Orlando na Kaizer waliniwekea kizuizi.
Ndio. Yes.
Robo finali zingine Wydad na Ahli ambao ndio wana affiliate na hawa Al Masry waliwahi kunizuia mimi safari yangu ya kwenda nusu finali.
Ahli. Yes. Yeah.
Lakini upande wa WAFU West Africa, Simba bado hajawahi kukutana na mtu yote kwenye hatua ya robo finali. Kwenye makundi mara mbili, Champions League na shirikisho, USG na Marie aliwahi kukutana na kina Plateau wakati huo kutoka Nigeria kwenye kabla ya kwenda hatua ya makundi.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo utaona hawa ndio wapinzani ambao Simba anaweza kukutana nao. Sasa ukiwatazama na trending zao bado unaona Simba ana stand na rekodi bora sana.
Yes.
Tutakuja kuziangalia next time wamefanya nini hawa wapinzani wa Simba ambao wanaweza kukutana naye robo finali, na walikuwa na wakati gani bora wakiwa katika uwanja wa nyumbani na wakiwa katika viwanja vya ugenini.
Yeah. Sahihi. Yes. Ugenini.
Kitu bora kuhusu Simba tu kwa wana Simba wanachopaswa kusikia, ameshinda michezo yake yote katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Bravos do Maquis, CS Sfax, CS Constantine.
Ndio. Sahihi. Yeah. Constantine. Yes.
Amechukua alama 9 zote. Anachoweza kujivunia kwa Mkapa, amechukua alama 9, tena tatu zikiwemo akiwa hana mashabiki mchezo wao wa mwisho.
Yes. Sahihi.
So far so good, ana trend nzuri.
Yes.
Ugenini, kati ya zile pointi 9 alitakiwa kuzipambania, ambao mara nyingi ni ngumu sana kusema utazipata zote, amekusanya 4, sare moja wapo ya Bravos, ushindi dhidi ya Sfax.
Yes. Yeah. Nne. Yes.
Inaweza ikampa kuona ana trend nzuri msimu huu. So far akicheza hatua robo finali, amini nusu finali, kwangu mimi sitaona ni surprise.
Nusu finali. Yes.
Akiishia robo finali itakuwa ni story kubwa zaidi, lakini nusu finali kwake inaweza ikawa ni bonus bora ambayo wakasema okay, tumejikunguta mavumbi, walau tumefika kwenye kile ambacho kwa tunakiona kama nchi ya ahadi, kama sio kwenda kabisa kwenye nusu finali, amini finali, ambayo inaweza isiwe tu nchi ya ahadi, ikawa nchi ya ahadi yenye maziwa na asali.
Yeah. Yes. Maziwa na asali.
Naam.
Bwana Godlisten MURO, shukran sana.
Asante sana.
Yes, ni Godlisten MURO, yeye ameweka wazi kwamba Simba wachague wao kulipa kisasi ama kukutana na mtu ambaye hawajawahi kukutana naye. Wakati mwingine tukikutana tena na Godlisten MURO tutaangalia ubora na udhaifu wa hizo timu tatu ambazo miongoni mwapo Simba anaweza akakutana napo.
Naam. Kabisa.
Kwa mengi zaidi subscribe Data Sports TV kwa sababu wengi wanahabarika na kupata yaliokuwa mengi ya kimichezo. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, Godlisten MURO. Asante mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.